Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, wazalendo wa Sud-Kivu, songa mbele, wazalendo Sud-Kivu, songa mbele. Kipupu imechukuliwa na wazalendo wa Sud-Kivu. Kipupu imechukuliwa na wazalendo wa Sud-Kivu. Kipupu imechukuliwa na wazalendo wa Sud-Kivu. Karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu, muda wa habari wa kuwapasha habari zinazopitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa majina ni ripota Nelson Kinona katika eneo hili, tayari unajua hapa nimekuja kuchambua ama nimekuja kueleza habari gani. Leo tuko na habari mengi ya kuwatangazia katika mchana wa leo na katika muda kama huyu. Kumbuka leo ni tarehe 12 mwezi wa saba mwaka wa 2026. Wale walienda kanisani nao unajua wamemaliza ibada vizuri. Leo ilikuwa ni siku ya Sunday, leo ni dimanche kwa wale wanaotusikiliza kwenye lugha ya Kiswahili. Tayari katika muda wetu wa habari huyu tuna mengi ya kuwatangazia mashabiki zangu na tuna mengi ya kuwaeleza. Hacha kwanza tusalimie mashabiki wale walipata nafasi ya kuelekea kanisani na wale hawajapata nafasi ya kuenda kanisani. Nyinyi wote tunawakaribisha tena ndani mara yetu ya habari za muda kama huyu, kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya uwanja wenye mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika eneo zingine tofauti, mashabiki kutokea Lubumbashi, Manyema, Kindu, kutokea Kasai Oriental, Matadi, kutokea Haut-Katanga na upande wa Sud Kivu na Nord Kivu na upande mengine bado sijataja. Tayari kama wewe ni shabiki wa Media Goma TV unavyonisikiliza mara kwa moja, ama uko katika eneo fulani tayari unajua sijataja mahali unavyotokea, hebu nitumie komenti yako, tuma komenti mara moja na ulike video hii mara moja na ujiabone, ili tayari unitumie ujumbe nieleze, bwana Media Goma TV, mimi ni shabiki wa Media Goma TV, nimekufata kutoka upande fulani, tutakuja kukutangaza na wewe. Na kwa majina tayari mnajua nikiwa nawatangazia mashabiki wa diaspora na washarimu tena na washukuru zaidi kwa pamoja na sisi na kuendelea kutusongesha mbele kila mara. Mungu awe pamoja na nyinyi. Na katika habari zetu leo tuko na mengi ya kuwatangazia. Mara moja anawapeleka kwenye uwanja wenye mapigano katika ndani ya eneo ya uko ulayani Itombwe, ndani ya Mwenga, ndani ya Haut Plateau, ndani ya territoire ya Fizi, ile tunaita Fizi. Kumbuka Fizi ni territoire inachukua Minembwe, inachukua mara moja hizi vijiji vyote vinaoshikanisha Minembwe na kuelekea mara moja upande wa Uvira. Hiyo yote inaitwa territoire ya Fizi. Haut Plateau ya Fizi ndio kubwa zaidi, na kwa sasa hili habari tuko nayo ni jambo lenye mshangazo, ni jambo lenye mshangazo kama saizi ninavyokuambia. Na kwa sasa wanajeshi wazalendo walipambana jana tarehe 11 wakarejesha kijiji cha Kipupu. Hili ni jambo furaha zaidi. Hata tufelicite kwanza wanajeshi wa wazalendo kutokea upande wa Haut Plateau ya territoire ya ndani ya Fizi. Lakini habari mengine yenye mshangazo hili niwaletee kwa sasa, wanajeshi walipigana zaidi wa wazalendo mpaka wakapeleka waasi wa M23 katika eneo ya Mikenge, ndani ya eneo Mikenge eneo ya Kamombo ndani. Kumbuka Minembwe ndani Kipupu iko katikati ya eneo ya Mikenge, Minembwe na kuelekea eneo ya Kakombo ndani ya seta ya uko layani Fizi. Na katika habari mengine tumewaletea kwa sasa territoire ya nani Minembwe. Kumbuka Minembwe kwa sasa imebadilishwa, Minembwe imebadilishwa kwa sasa, ndugu zangu mnavyonisikiliza kwa sasa. Minembwe kwa sasa hivi tunavyozungumza pamoja, Minembwe imebadilishwa jina kwa sasa. Minembwe kwa sasa inakuwa territoire Haut Plateau de Minembwe. Unanielewa vizuri? Imekuwa territoire Haut Plateau de Minembwe, imebadilishwa tayari na M23 kwa sasa. Sasa sio tena naitwa mara moja avenue ama inaitwa de groupement. Kwa sasa Minembwe imebadilishwa sasa moja kwa moja. Hili ndio jambo nimewaletea mashabiki zangu mnavyonisikiliza kwa sasa, mjue kwa sasa Minembwe imekuwa territoire ya Haut Plateau de Minembwe.
Kwa sasa imebadilishwa. Kwa sasa sio kusema tena ni commune. Kumbuka Minembwe ilikuwa commune. Minembwe ilikuwa commune. Kwa sababu gani Minembwe ilikuwa commune? Kwa sababu ilikuwa ni kitu imewekwa, imekuwa ndani ya territoire ya Fizi ya Haut Plateau. Kwa sasa Fizi sio tena Haut Plateau de Minembwe, sio Haut Plateau de territoire. Fizi kwa sasa Minembwe ndio imekuwa Haut Plateau, Minembwe ndio imekuwa territoire ya Haut Plateau de Minembwe mpaka imebadilishwa jina na washiriki wa M23. Kwa sasa wamevuta majina yote ilitengenezwa na serikali, na hili ndio linaleta tatizo kwa sasa na raia population pamoja na viongozi wa wazalendo wanasema haikubali, hakuna yeyote. Kumbuka Kongo iko na kabila 450 ya watu population, vous êtes dans une pays du Congo des tribus 450 personnes. Au moment là wakasema kabila ya Wanyarwanda haijawahi kuwa ndani ya Kongo iwe na statut yao. Na kwa sasa Wanyamulenge kwa nini wabadilishe hii eneo inayo ilipangwa na wababu wao, wababu wa Kongo, wazee wale wa Chikongwe, ilikuwa kiitwa tayari, ilikuwa inaitwa ndani commune. Kwa sasa imebadilishwa na jeshi la jamhuri ya Wanyamulenge wamejiteula wale tu waneo pamoja na jeshi la Red Tabara Ngumino pamoja na M23 wamechapa kabisa, wametoa jina ya commune, kwa sasa imeitwa territoire de Haut Plateau, sio territoire ya Haut Plateau. Yani tuseme sasa Minembwe ndio imekuwa kubwa sasa, na Minembwe ndio imekuwa samahani kubwa kuliko tena Fizi. Unaendelea vizuri? Lakini katika habari hili niwapeleke mara moja katika habari zetu, ndakuja kuwarudishia hapo, tusikilize raia population wamezungumza kwa nini kuhusu mambo ya Minembwe. Tusikilize kwanza viongozi wa moja wa wazalendo wanazungumza nini kuhusu hiyo shida ya Minembwe, kuwa ikuwe tayari iwe Haut Plateau, ikuwe nani territoire ya Haut Plateau de Minembwe. Tusikilize kwanza raia population, baadaye tutasikiliza maoni ya maraia population na tutakuja kuambia kwa nini jeshi ya wazalendo, wanajeshi wazalendo wanashindwa vita kwa sababu serikali ya Kongo haiwakabidhi chakula, wameteseka na njaa, wamekufa na njaa. Ndio maana unajipata wanajeshi wakiwa katika uwanja mapambano wanapigwa. Hata sio kusema wanajeshi wa wazalendo, hata wanajeshi wa FARDC wako kwenye uwanja mapambano, lakini hawapate chakula. Wakienda mara moja wanaingia kwenye mashamba ya raia population. Kumbuka kupitia vita hili watu hawalime kwenye mashamba. Sasa wakienda kwenye porini, kwenye pigana huko, wanakosa moyen de financement de la nourriture jusqu'aujourd'hui. Au moment là, njo hili linasababisha tatizo ya wanajeshi kwenye uwanja wenye mapigano, mambo ya financement de chakula, de nourriture. Aujourd'hui avec le gouvernement du Congo, vous ne pouvez pas soutenir les militaires jusqu'à avec les militaires de Wazalendo. Wazalendo wameteseka, hata eri kwanza wanajeshi wa FARDC hao wanapata kitu kidogo, lakini wanajeshi wa wazalendo hawapate moyen de consommation, ile nayo inakuwa shida. Na kwa sasa hili lote nitawaletea mpaka kwa sasa kuna kiongozi mmoja alitetea wazalendo wa Sud Kivu, na kwa sasa akasema wazalendo wa Sud Kivu wanahitajika kukula, wapewe chakula, mpaka wakabidi wakutane viongozi wote Kalembe na William Yakutumba na wengine tofauti. Lakini changamoto ilikuja kutokea wazalendo kutoka upande wa Kabare, Kalehe na kutokea Walungu wamekasirika. Kwa sababu gani? Wa viongozi wanaweza kuomba financement kwa eneo moja na wote ni wanajeshi wa Sud Kivu. Kwa nini wanafanya mambo ya ubaguzi? Hili ni jambo ndio maana niliwaambia kwa vita la Kongo kila mtu anataka achukue fasi yake ndio ajihimize. Ndio maana unajipata vita la Kongo kumalizika ni shida. Hebu tusikilize kwanza raia population wanasema nini kusikiliza kwa kusikia Minembwe tayari imebadilishwa kuwa territoire de Haut Katanga, de Haut Plateau. Tusikilize mara moja hili mara moja, mkuje kuweka comment yenu, mniambie tayari mumesikiliza hili jambo, mumesikiliza vipi?
Kwamba Minembwe imekuwa territoire de Haut Plateau. Hili ni swala ambalo haliwezi likawezekana.
Kwa sababu hata mtoto ambaye atazaliwa
Tusikilize kwanza kidogo bwana kiongozi.
Mtangazaji, nataka sasa nijibu hii kauli ya hao Wanyarwanda kudai ya kwamba Minembwe imekuwa territoire de Haut Plateau. Hili ni swala ambalo haliwezi likawezekana, kwa sababu hata mtoto ambaye atazaliwa 2050 anaweza akatetea hiyo haki.
Ndiyo bwana mkubwa.
Kwa sababu gani? Kwanza, katika makabila ya Kongo hakuna Mnyarwanda, kwa sababu tukiangalia wakati wa Conférence de Berlin mu 450 tribus hamuna Munyamurenge, kwa sababu ikiwa leo Wanyamurenge wanataka kujiita kama vile Wakongomani, lugha yao ni lugha gani? Si wanazungumza ni Kinyarwanda? Kwa sababu wao ni Wanyarwanda. Na kitu ambacho mimi nataka kuwahamasisha wazalendo wote, kitu ambacho nitawahamasisha raia wote wa Kongo waelewe ya kwamba Minembwe haitabadilikaga jina. Minembwe inajulikana kama vile territoire ya Fizi na vile vile haitagawanyikaka hata siku moja, na mwenye Rwanda hatabadilishaka jina la territoire hata moja la Kongo. Ikiwa wanasiasa wetu wao wanapenda kuibadilisha Kongo, waelewe ya kwamba sisi tulikubali kufanya sacrifice supreme. Sisi tulikubali kuacha familia zetu, kuacha kazi zetu, kuacha kila kitu chetu, kukubali kumwanga damu yetu na kuhakikisha ya kwamba nchi ya Kongo isiondolewe hata senti moja na isibadilishwe jina hata siku moja mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana mimi nitawaambia raia wote wa territoire ya Fizi pamoja na province nzima ya Sud Kivu waelewe, ijapokuwa usiku unakawia, baadaye yake ni kukucha tu, na wategemea kwamba sisi wazalendo tuko imara. Tunajua ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wa jeshi la taifa FARDC hawataki mzalendo apewe prise en charge na gouvernement national, na lengo lao wanajua ya kwamba mzalendo atavunjika moyo kwa sababu ya njala, mzalendo atavunjika moyo kwa sababu hapewe prime, hapewe salaire, aweke silaha chini.
Financement.
Mimi kitu nitawajulisha wanasiasa wa Kongo wale wanaosapoti uvamizi wa AFC M23 na vile vile viongozi wa jeshi wale wanaowasapoti AFC M23 waelewe ya kwamba hata sisi wazalendo tulale njala mwaka mzima, sisi hatutaweka silaha chini kabla mwenye Rwanda angali anatuagresser na kabla mwenye Murenge angali mu complicité ya kubalkaniser hii nchi, tutapambana mpaka 2050.
Lakini pia kwa upande
Munasikiliza mara moja, watu wote wanashtuka kuona kwamba tayari waasi wa M23 wamefanya nini? Wamebadilisha mara moja. Eneo ilikuwa inaitwa commune ya Minembwe, kwa sasa inaitwa territoire de Haut-Katanga, de Haut Plateau de Minembwe. Kwa sasa Fizi ndio ilikuwa de territoire ya Haut Plateau de yote inabaki inaingiza macommunes tule tote tumacommunes tote tunazingatia mpaka Mwenga fasi zote. Kwa sasa Minembwe ndio imekuwa headquarter, imekuwa headquarter, yaani ni kumaanisha kama sasa M23 na Twirwaneho kwa sasa kila mahali wanaendelea kumiliki, wataanza kumiliki sasa, wanaenda wataeka sasa bendera ndio zinabaki sasa. Mtasikia mara moja bendera hizo zimekaa hapo tayari, imekuwa nchi fulani, unaelewa tayari, kwa sababu wamesha kuweka hizo jina huko tayari. Utakusikia Goma inakuwa, tuseme Goma imekuwa nchi, kwa sababu Goma na Bukavu ndio eneo kubwa zaidi. Na hili ndio msikilize, hebu tusikize kwanza raia umoja, mama umoja amezungumza nini kusikia tayari haya maswali ya kusikiliza Minembwe imebadilishwa, tusikilize naye.
Wale walipata yao ni kabila la ngapi? Sisi tunaongea Wakongomani hatujakubaliana nao. Kama wanataka wanyang'anye kama vile Wahema wale wengine wako kule ngambo za Masisi walisema sisi tuko watu hivi, ngambo za nani za Walikale tuko hivi, tuko hivi. Sisi hatukubaliani na hiyo mawazo. Wale walikubali kuchungwa na serikali ya kimoja. Sasa hawa Minembwe wanasema wao wako na serikali yao, hawawezi kuchungwa na serikali ya Tshisekedi. Sisi mawazo yao hatuambatani, walikuja kwetu ni warefugee, Na wakae kama vile wa refugee na wapewe makazi ya refugee. Hapo tutasikilizana.
Wanyamulenge walikuja kama refugee.
Lakini eti wakae ni kwao wale ku tribu 450 kuko jina yao mule mzile tribu ya 450 jina yao iko mule. Mbona tutasikia fasi mahali ya Wanyarwanda? Kongo hatuna Wanyarwanda, hatuna Watusi. Kongo tuko na wakimbizi wa Wanyarwanda ndio wako kwetu, wakimbizi wa Wanyarwanda. Hatujue kama kuko Wanyarwanda wako na zone yao kwetu, hapana. Hiyo hatufahamu kabisa na hatutakubali kubariki kujasho. Kama wasipokubali wako wageni hawatakaa kule Minembwe. Kwanza wao wanajiita wako Wanyamulenge. Je, wako Minembwe aje? Waliacha Mulenge kwa jina yao na wako Wanyamulenge, wanaenda kaa kule zone ya Fizi aje Minembwe? Minembwe ni ya watu wa Fizi bwana, Minembwe si ya Wanyarwanda.
Lakini wamebadilisha jina mama.
Ndio mlima wao kule Minembwe kule ni mahali ya zone ya Fizi iko na wami wao wakapita wao. Kama wapendi kukaa kama vile wageni kule Minembwe, hatutokubali jasho kubariki, watatoka tu. Wakongomani wangapi wako nchi zingine? Mbona hawajachukua nchi wenye wanakaa? Wakongomani wengi wanatawanyika nchi nzima ya Afrika na Ulaya. Ushakasikia kabila gani Mkongo kwa hizo tribu 400 na 450 yenye ilishakamata mwingine yenye sio kwa yao nchi zingine za ugeni kwenye wako? Tuko partout Wakongomani, nchi zote, kwanza Ulaya Wakongomani wapo, Afrika Wakongomani wapo, kila nchi kuko Wakongomani. Ulishakasikia kabila gani zenye zinaandikwa tribu 450?
Ndugu yangu, Minembwe ni fasi kidogo sana, haiwezi kushinda kikosi cha nchi Watu sabre pale Minembwe.
Cha FARDC.
Lakini nataka kuambia FARDC na bazalendo basi angalia seme pako raia kule Minembwe, seme ndio basipigane. Raia inakuwa inachingira hapo kwa manyumba za masasi na piga. Hata Bujumbura balipigana mu quartier pale, Batusi baliingia na maobi, balipiga balikuwa watu bakaréussir mission yabo yenye balikuwa banataka kufanya. Hata watu walikufa, Umoja wa Mataifa haikusemaga kitu pale Kamenge, Bujumbura. Kwa hiyo naweza nikasema pale Minembwe basi angalie mwenye atakufa juu penye tuko tunapigana nabo haiko Bakongomani, ndio maana wako natupa hizo madroni Bubembe, watu wanakufa, ndio maana najua vile wanakufa kule haiko bandugu yao Banyarwanda, na sio wanajua kutupiganisha ba M23 hapo, nadhani Bakongomani ni Banyarwanda wanataka kubalkaniser nani nchi yetu. Sasa nikasema tu hivi, kwa hiyo wafanye nguvu. Minembwe ni kafasi kadogo sana, bazalendo wenyewe sasa bakakapiganisha, lakini bazalendo basitike commandement ya FARDC.
Uvira. Kiongozi
Na hapo kidogo mnavyosikiliza mara moja kusema kama tayari kama eneo sasa ya hapo imeenda, lakini bado mambo inaendelea kuchamuka zaidi. Hebu tusikilize kwanza, kiongozi ameenda kuomba msaada kwa wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kupitia changamoto kwenye uwanja wa mapambano. Wanajeshi kiongozi huyu alipitia raia population. Kumbuka wanajeshi wa wazalendo ili wakule chakula inabidi mara moja watembelee raia population ndio wawafinance avec la nourriture. Hii ni jambo lenye mshangazo zaidi kuona tayari wanajeshi wa kizalendo wanashiriki pamoja na serikali ya Kongo, lakini mpaka viongozi walitembelea mpaka gouverneur wa Uvira mara moja akasema tayari jeshi la Kongo la FARDC, commandement ya 33e region wanawapatia chakula, lakini mara moja hili ni jambo lenye uongo kwa zaidi. Hebu tusikilize kwanza kiongozi huyu anaotetea, lakini na yeye kwa kutetea alitetea wanajeshi wa upande wa Uvira peke yao, lakini katika eneo tatu tu, sekta tatu, hajatetea wanajeshi wengine wanapatikana upande wa Kabare, upande wa Kalehe na upande wa Walungu. Sasa hili nalo limeleta changamoto kati ya wazalendo ama viongozi wa kikosi katika mambo haya, watakuja kujibiana vibaya. Ndawasikiliza moja kwa moja, tusikilize yeye.
Nilikwenda ninaomba sake ya bunga kwa wafanyabiashara.
Lakini nikaona ni usumbufu, wafanyabiashara watachoka. Ni hapo tulienda kwenye kitengo cha DGDA kuomba contribution ili kusaidia vijana waliojitoa kupigania nchi na wakakubali kutupatia 5 mètres cubes juu ya kurationner wazalendo.
wa wazalendo,
Mais leo inakuwa matralala, inakuwa wazalendo wakose chakula na wakati wako kwenye shamba la mapambano. Hiyo hatutakubali. Kwa hiyo ninaomba coordination hizi, coordination ya Mheshimiwa General William
Yakutumba, Adelphin Ngoma Nzito,
et ancien combattant de wazalendo.
Adelphin ya Adelphin Ngoma Nzito
Ninaona coordination ya Mheshimiwa General Alexis Dunia Mwamba. Ninaona coordination ya General Mheshimiwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Ninaona coordination ya Coalition Nationale de Wazalendo VDP RAD ya Mheshimiwa Kamama Mbigirwa. Kwa hiyo ninaomba kwa hapa na pale, nimepokea mahabari mengi, nimekaa kimya, nimeona ya kwamba nchi itakuya kuenda kwa sababu ya vijana kukosa chakula kwenye malignes de front. Ninaomba tafadhali délégation ya William General William Yakutumba, Ninaomba délégation ya Mheshimiwa General Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Inaomba mpatane, mkutane.
Ninaomba délégation ya Mheshimiwa Alexis Mwamba Dunia. Ninaomba délégation ya Mheshimiwa Kamama Mbigirwa. Tuonane, tuonane haraka sana, kwa sababu ukienda kwenye government, kwenye gouverneur anakuambia eti commandant région anapatia wazalendo chakula na hiyo chakula hakuna.
Kweli.
Wazalendo mahali popote wako wanalia njala, na ndio maana unaona wanaanza kutia mabarrières kusumbua raia.
Niliwaambia kitu moja, nikawaambia hao wazalendo kwa kuendelea kunyanyasa watu kwenye porini, kwa kuendelea kuweka mabarrières kwenye njia, sio kwa kutaka kwao, wanapitia changamoto. Hata kama walijikutanisha na serikali, hata kama walijiunga na serikali, wanapitia changamoto. Watu wangu, muamini kama media Goma TV inawaletea habari lenye na kwa nikiangalia mbali. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwa tayari wewe unakula vizuri, hauwezi kuwa tayari wewe unapewa mshahara mzuri, hauwezi kuwa tayari wewe unapambana kwa kweli kwa haki ya binadamu na ujipate unalala njaa. Hata kama uibage utaenda kuiba. Ndio maana unajipata mabarrières zinajaa kwa barabara zote mpaka Kamituga. Lakini kiongozi huyu naye amekosea kitu moja. Ukiwa tayari porte-parole unatetea wanajeshi wa wazalendo wa Sud Kivu, kwa nini umeteua wanajeshi viongozi hawa wengine kutoka upande wa Kalehe, wengine kutokea upande wa Kabare na wengine kutokea upande wa Walungu? Hizo ndio niliwaambia changamoto ziko kwa kati ya serikali, iwe ndani ya serikali la Kongo na ndani ya serikali ya wazalendo. Kila hao wanataka kutegemea watu wao ndio wakuwe sawa. Ndio maana unajipata wazalendo wa kutokea Kalehe, wazalendo kutokea Kabare, wazalendo kutokea Walungu wanapitia changamoto. Kwa sababu gani? Hakuna moyen de financement wanapata kwa sasa, hakuna hata siku moja, kwa sababu serikali imewateula. Kwa sababu gani? Mpaka nao wanapigana kwa kweli, na kwa sababu wanapigana hao hawajawahi katika nguvu na wanahekwa kwa maisha, kwa sababu raia population wao wanawaamini, ndio maana wanaendelea kuweka nguvu zaidi. Lakini hili ni jambo, hebu tusikilize kwanza wazalendo kutokea upande wa Kabare. Kiongozi huyu porte-parole la umoja wa viongozi anazungumza nini kupitia haya maswali yenye kiongozi huyu alizungumza, tumsikilize na yeye.
Uvira iko région parce que kwa leo Uvira ndio kwenye ofisi zote za 33e région militaire ziko. Uvira ndio kwenye ofisi zote za gouvernorat provincial ya Sud Kivu iko.
ziko
Kwa sababu gani nataka kumwelewesha Mwami Wemba Samadari ya kwamba asiconsidérer kwa sasa kama Uvira ni territoire, aiconsidérer comme province, parce que wakati mimi nasikia anaciter ma coordination zina existe ameanzia kusema VDP ya mheshimiwa mon général Amuri Yakutumba, amezungumzia coordination ya unité spéciale ya mheshimiwa mon général Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
kupata msaada, William
Amezungumzia coordination ya mheshimiwa mon général Alexis Mwamba Dunia, kiongozi wa RAD. Amezungumzia coordination ya Kamama Mbigirwa. Katika mazungumzo yake amesahau kama kuko coordination opérationnelle ya territoire ya Kabare. Amesahau kama kuko coordination ya Kalehe. Amesahau kama kuko coordination ya Shabunda na Mwenga. Yaani katika mazungumzo yake amezungumzia coordination ine ndo zenye anajua ziko na wa seigneur de guerre, y compris Fizi na Uvira. Anasahau kama Shabunda, Mwenga, Kabare, Kalehe, sauf que Idjwi Nord na Idjwi Sud, parce que hii iko 100% occupé na adui. Kwa ndugu zangu na viongozi wangu, kitu cha kwanza mimi niko na wanasihi kama vile wasimamizi wa wazalendo. Wakati tunapotetea haki za wazalendo, tutetee haki ya wazalendo wa province nzima ya Sud Kivu.
lendo wote
Tusitetee haki nzima, haki ya wazalendo wa territoire ya Uvira na Fizi peke yao. Na ndio maana nimemkosoa kiongozi Mwami Wemba Samadari kwa kumjulisha ya kwamba wazalendo wa province ya Sud Kivu hawako représentés na quatre coordination
peke yao, ndio.
Kwa sababu Kabare kuko coordination opérationnelle na hii coordination inapaswa kuwa représentée mwa ile quatre coordination yenye unaciter, nayo Kabare inapaswa kuwa na autonomie comme zile zingine coordination zenye unaciter.
Bwana kiongozi, tutazungumza baadaye hili tukuje kuchambua. Kwa sasa, watu wangu, niliwaambia kila mara kwenye mapigano la Kongo, tatizo lenye liko Kongo ni moja tu, watu hawapendani. Iwe katikati ya raia population hawapendani, iwe katikati ya wanajeshi hawapendani, hata iwe katikati ya viongozi ya kiserikali hawakubaliani, na tayari kila mtu anataka kujaza tumbo lake, na ndio hilo linaleta tatizo kuwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hata kama tayari M23 wanapambana kwa kupigana kwa kweli, na ndiyo hatujajua lengo lao, ndiyo watu wote, sisi wote tunazungumza tu hapa, tunazungumza hapa kama raia population, lakini hatutajua kati ya tuachane na serikali. Serikali ndio inajua objectif ya M23 kuwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, serikali peke yake, na sio wa serikali wa chini, viongozi wale autorité seulement la population. Sisi tumejiweka kwa mambo mengi sana ya kusema Wanyarwanda ama kusema tayari kabila ya Watusi, kusema tayari kabila Wabembe nini, s'il vous plaît. Na hili ndio linatuletea tatizo kama nous sommes des populations là jusqu'aujourd'hui, tumejiweka mambo mengi zaidi. Tayari mumeona wazalendo kwa wazalendo hawaelewani, wazalendo kwa wazalendo hawasikilizani, viongozi kwa viongozi wanataka kila mtu akule tumbo yake ajaze wanajeshi wake, yani tuseme compagnie yake tayari ndio iko inapata msaada. Anasahau jina ni moja, wote wanapigania kitu kimoja, lakini kila mtu anataka kufanya nini? Apenye mwenzake akufe na njaa, yeye awe sawa. Hivyo ndio nimewaambia watu wangu, vita la Kongo, kila mara nawaambia vita hili, vita la Kongo liko na mambo mengi.
Na ndio maana Kongo wanajeshi wa M23 wanaendelea kuavancer kwenye uwanja wenye mapigano, kwa sababu wao lengo lao ni moja tu, na hili nimerudilia, watu wengi mkizungumza, kuna wale wanazungumza kusema tayari wewe uko upande gani we? S'il vous plaît, mimi niko katika kuwapasha habari yoyote, kwa sababu mimi ni mwanahabari mwenye anaangalia na kuangalia vision ya kila mtu yoyote. Kwa tayari, kumbuka M23 lengo lao wako na lengo hili, wanajeshi wa FARDC lengo lao wako na lengo hili, wanajeshi wa Wazalendo wako na lengo mpaka hivi, jeshi la Burundi lengo lao kuja kwa kupigana Kongo nao ni hili, jeshi la Ibu lao ni gani? Yani unajipata katika watu wanaopambana katika serikali na wana mzozo ni jeshi la Ibu na Serpent Noir avec jeshi la Burundi. Kumbuka jeshi la Burundi leo linasapotiwa na nchi lao, hawezi kusikia ujinga kama hii. Lakini jeshi la Kongo la FARDC, wanajeshi kwa wingi mliona, nimeonyesha, niliwapatia clip ama video ya saa ngapi? Video ya saa 5, jinsi wanajeshi wa FARDC wanateseka katika porini, wanakufa na njaa. Ukimwona kabisa umweke pale na mwanajeshi mmoja wa M23, utaangalia nani militaire, utaona ni vitu tofauti, kwa sababu M23 wanajipanga vrai total. Hata kama wananyanyasa, wanaiba vitu za watu, wanatesa, lakini mambo ya kujipanga na hatujajua lengo yao ni nini na mwisho ya mapigano ni nini. Lakini watu wanaojua hii siri ni serikali ya Kongo. Sisi wengine raia population tuongee maneno mengine, lakini mambo ya kusema unaona hivi siku serikali ya Kongo itaamua hii vita itaisha, lakini hatua serikali haijachukua hatua, wa M23 wataavance na lengo yao mpaka wafike kwenye objectif. Wakifika kwenye objectif wanafunga kama jinsi walivyozungumza tayari, wanabadilisha majina tayari, wakasema tayari mapigano imemalizika upande wa Minembwe tayari. Kwa sababu gani wazungumza haya? Kuna sababu walisababisha wazungumza haya maneno. Ndio maana wakanisikiliza mara moja, mashabiki zangu Wakongomani, le peuple congolais là, kama uko katika eneo ya M23 muwe na upendo, na kama muko katikati ya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo muwe na upendo. Tuache mambo mengi zaidi, na ile mambo mengi hili ndio linaleta tatizo, na ndio maana unajikuta ma innocent population wanakufa kwa kila mara kuliko vita ya wanajeshi. Na kutakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu za jioni. Bye bye.